Hivi tunataka tupate mwenye atatupatia akili ya kuchunga hata na ile yenye tumepewa naye. Na kwa ajili hiyo anasema Mungu aliona cha msingi. Kitu ya msingi ni Yesu katika maisha. Natengeneza akili na kuwa timamu, unajua kizuri na kibaya. Anatengeneza vile vile hekima ndani yako, sababu utajiri pasipo Yesu unakufanya sawasawa na mtu mwenye heshima pasipo akili, mheshimiwa mwenye hana akili. Kukosewa akili iko kitu ambacho kinauma sana, kwa sababu wakati mtu anakosewa akili anaonekana kama ni mzuri, lakini anaingia katika njia ambazo zitamuonesha ya kwamba hekima hauna, lakini huko mheshimiwa. Na wakati mwandishi wa Zaburi aliposema, alisema mtu huyu anakuwa sawa dendo, anakuwa sawa nyama inayopotea. Ukikutana dendo, mitembeleo yake unaweza kusema kose ni ndege yenye iko na ujuzi wa ajabu. Ikivimba hapa mpaka na zingine ndege zinaweza kuiogopa. Hii yenye inavimba haitakula mtu hii, lakini niwaambie, dendo hawezi kukata hata hatua moja ya kurudi nyumbani, mpaka asipoenda tafutiwa atapotelea kule. Umejifanya sawa dendo, na kwa ajili ya hiyo tunakutafuta. Amina, ili tukurudishe nyumbani.
Amen. Amen.
Na Yesu aliye na akili ni yule ambaye tunawahubiri asubuhi ya leo. Na ninasema, anasema Paulo, na vitu vyote vitaongezwa kwenu, kwa sababu aliyeumba amekuwa wa kwako. Tuombe Mungu. Nakushukuru Baba kwa sababu uliona hii inafaa kwa watu wako, na ninafurahi kwa sababu unanipatia watu hao ambao ulitaka uwazungumzie. Neno lako ni kweli katika mioyo yao. Nafurahi kwa sababu wana hamu ya kukaa ili kusikiliza na kupata ufahamu. Naombea anayenifuata nyuma Baba, mjalie na kumuonesha baraka zilizo za ajabu katika wokovu, kwa sababu watu hao wanahitaji baraka, wanahitaji msingi, wanahitaji mafanikio. Washibie kwa kiu ya roho zao, na kuomba na kusifu kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Basi tungojee mhuduma wa pili kwa sababu ametayarishwa kwa ajili yetu. Asante.
Basi tutasimama tukifikiria tu neno hili. Ni faida gani mtu kupata dunia nzima na kupata hasara ya uzima wake? Pima kufikiria kweli, lakini kweli kwa kweli ni faida gani kama mtu akipata dunia nzima tena anaipata kwa mikono ya shetani kwa kusudi la kumharibu na kumtupa katika ziwa la moto? Itakuwa faida gani? Unavala mzuri, kesho nakufa, naenda kuziwa la moto. Unakula mzuri, kesho nakufa, unashuka kuziwa la moto. Unatembea na gari mzuri, kesho nakufa, ziwa la moto. Iko faida gani? Tena ziwa la moto la milele, katika mateso ya milele. Ni faida gani kama mtu akipata dunia yote na kupata hasara ya uzima wake? Lakini kuna baraka katika Yesu.
Katika yeye tunabarikiwa kwa baraka zote za kiroho zilizo katika pahali pa mbingu. Ndani ya Yesu kuna baraka zote. Ndani ya Yesu kuna yote inayohitajika kwa mwanadamu. Ni faida gani mtu kupata dunia nzima na kupata hasara ya uzima wake? Uzima unapita mwili, uzima unapita chakula, uzima unapita mali, uzima unapita vitu vyote. Uzima wa milele ni wa maana kwako, ni ile pumzi ya Mungu alipulizia ndani yako, ili inapita yote. Haleluya. Tutalika mtumishi wa pili akituambia juu ya baraka zilizo katika wokovu. Karibu. Na wewe pia karibisha baraka. Sema karibu baraka kwangu zenye ziko ndani ya Yesu Kristo. Nataka kuzikaribisha sasa ndani ya roho yangu. Baraka za uzima, baraka za msamaha, baraka za utakaso, baraka za kuhesabiwa haki, baraka za Mungu unataka kuzipokea sasa katika neno lake. Sema katika moyo wangu wako, Mungu nibariki sasa, nibariki sasa na baraka za kiroho. Sema na moyo wangu, Bwana, kwa sababu nakutaka, nakutaka, sitaki shetani, hana kitu cha kunisaidia nacho, kwa sababu yeye ni mwizi, yeye ni muongo, yeye ni muuaji, yeye ni muharibu. Akinibariki ni kutaka kuniharibu, akinibariki ni kutaka kuniua, akinipatia ni kutaka kuniangamiza. Lakini Kristo amekuja ili akuokoe na akubariki na baraka zote za kiroho katika pahali pa mbingu ndani ya Kristo Yesu. Hizi baraka zinatangazwa kwa ajili yako, uzipokee sasa. Asante Yesu, sema nasi katika jina la Yesu Kristo, amen.
Tushangilie Bwana. Ni njia ya kuweza kukaribisha neno la Mungu ambalo linaendelea kuhubiriwa. Tukae tukiwa tumekaa tena, tutaweza kumsalimia ndugu yako, dada yako, ya kwamba ni muda wa kupokea baraka zinazodumu milele na milele. Ni muda ya kupokea baraka zinazodumu milele na milele. Inasomwa hivi katika Waefeso sura 1 na mstari wa 3. Nitasoma katika jina la Yesu. Abarikiwe Mungu na Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za Roho katika pahali pa mbingu ndani ya Kristo. Abarikiwe, turudie tena. Abarikiwe Mungu na Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za Roho katika pahali pa mbingu ndani ya nani? Ndani ya Kristo. Tuna ujumbe mzuri kwako ndugu, dada, ya kwamba Yesu amejumlisha baraka zote za Mungu. Mungu amejumlisha, yaani Mungu amekusanya baraka zote na kuziweka ndani ya Yesu Kristo. Wakati anapotoka mbinguni Yesu Kristo, Mungu anapomtuma Yesu Kristo duniani, Yesu anapozaliwa ulimwenguni, anashuka kutoka mbinguni akiwa ndani yake na baraka ngapi? Zote. Baraka zote ambazo unahitaji. Wapendwa, hakuna mtu mmoja asiyehitaji kubarikiwa. Wangapi wanataka kubarikiwa? Wapepe Yesu mkono, waseme nahitaji kubarikiwa. Amen. Sasa kuna siri ya kubarikiwa, kuna njia ya kubarikiwa, kuna mlango wa kubarikiwa. Yesu ni njia ya baraka. Yesu ni mlango wa baraka. Yesu amejaa baraka zako ngapi? Zote. Wakati tunapochukua simu za mkononi, kwa nini kubaki na simu za mkononi? Simu za mkononi tumeweka ndani yake marafiki zetu. Amen. Simu mkononi, marafiki zako wako hapo kwa kuwasiliana nao, kwa kuongea nao. Mara nyingine tunatafsiri tunasema c'est le monde entre nos mains. Ni ulimwengu umefika mpaka wapi? Mpaka mkononi. Nataka kutangaza ya kwamba Yesu Kristo ndani yake ni baraka zako ngapi? Zote. Amen. Wakati Mungu anataka apeane, apatie mtu baraka zake, Mungu aliweka baraka zetu ndani ya Yesu Kristo. Kuna aina tofauti za baraka. Baraka zingine zote zinaweza kuharibika. Na mshukuru mtumishi wa Mungu ambaye ametangulia kutuzungumzia ya kwamba kuna aina mbalimbali ya baraka. Kuna cheo, cheo ni baraka. Kuna afya, afya ni baraka. Kuna mali, mali nayo ni baraka. Kwa sababu Mungu alipoumba mtu, Biblia inasema Mungu akambariki. Mungu alifanya nini wapendwa? Alimbariki mtu. Kupewa Republique Democratique du Congo, ni baraka ya Wakongomani. Amen. Kwa sababu ni kupewa udongo mzuri, ni kupewa maji, ni kupewa or, ni kupewa diamant, ni kupewa pori, miti iko pale, ni kupewa mahali unaweza kupanda mbegu zako zinaota, kupewa la terre, la terre, la terre, c'est une bénédiction. Semeni amina. Wakati Mungu alipoona miti akasema vema. Wakati Mungu alipoweka ndege angani akasema vema. Wakati Mungu amekwisha kuona mtu na Adamu, wakati Mungu anapomuona ni vema, na Adamu anapoona mwanamke sasa kaona Eva tena akasema vema, hii naye ni baraka. Amen. Kuna baraka wakati Mungu alipotuumba na kuweka viumbe mbalimbali tunavyoviona na visivyoonekana. Hivi vyote ni mali ya Mungu, ni utajiri wa Mungu. Hizi zote ni baraka zetu. Amen.
Salimia mwenzako na kusema uko baraka kwangu, uko baraka. Kanyaga pia tena na udongo yako mzuri. Pahali unaposimama kanyaga. Sema na hii nayo ni nini? Nayo ni baraka. Ona tena na sura yako na mwili wako unapojiona mu miroir. Sema na sura yangu ni nini? Na hii sura ni nini? Ni baraka. Beauté, la beauté. La beauté, c'est une bénédiction. Semeni amen. Les belles filles, mpepe mikono, les belles femmes, mpepe mkono, les beaux pays. Si mnasema hivyo katika hymne yetu ya Kongo, nous bâtirons un pays plus beau qu'avant. Ni kwamba tuko ndani ya nchi ya esthétique, ni kwamba ni nzuri. Lakini ngoja niwaambie, zile baraka zote zilinyang'anywa kwa neno moja. Shetani alikuja tu kusema kitu moja, Mungu amekudanganya. Shetani alipokuja kuiba baraka ngapi? Zote. Alikuja kumjaribu, alisema kwa mti wa shamba, miti yote ya shamba unaweza kula? Ndio, yote unaweza kula. Nasema sasa na lakini kuna mti mmoja Mungu alituambia tusile na tusifanye nini na tusiguse. Ile mti ni mti wa kujua mema na nini na mabaya. Na Mungu aliongeza, siku tutakapokula ya mti ule tutafanya nini? Tutakufa. Shetani akasema no, pas question, hamtakufa, hautakufa, maana siku mtakapokula ya matunda ya mti ule mtafanana na Mungu. Ilikuwa kwa kosa moja, baraka zote zikapotea. Ilikuwa kwa kosa ngapi? Kwa kosa moja una perdre beauté yako yote, ukapoteza nini? Uzuri wako, utukufu wote ukapotea. Mara Adamu na Eva walipokula matunda yale, utukufu, tuseme utukufu kwa sauti kubwa, utukufu, utukufu ukaondoka. Ngoja niwaambie na ingine yenyewe iliondoka, na heshima yao, mamlaka ya kutawala juu ya dunia, na utawala haiko tena ya Adamu, utawala ikakuwa ya nani? Kwa sababu kila mtu akidanganywa anatawaliwa na yule aliyemdanganya. Chacun, chacune est assujetti à celui qui l'a trompé. Shetani alipodanganya ulimwengu, ulimwengu ukawa chini ya mamlaka yake. Hapo Adamu na Eva akapoteza utukufu wake, mamlaka yake na mali yake yote, utajiri wake unapotea. Ile iliyoibwa Yesu anataka kukurudishia nayo. Amen.
Amen, amen.
Yote iliyoibwa, yote iliyonyang'anywa, utukufu uliopotea unaweza kuupata. Haleluya!
Amen.
Heshima uliyoipoteza, mamlaka uliyoipoteza, unaweza kuupata ule ufalme uliopotea. Tuseme ufalme uliopotea
Ufalme uliopotea
uko ndani ya Kristo.
uko ndani ya Kristo.
Abarikiwe Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za roho katika pahali pa mbingu ndani ya Kristo. Ngoja tuhesabu hizo baraka, maana mwimbaji mmoja alisema, na tutaimba pamoja naye sote, na tuimbe Uhesabu tu baraka zote Mungu alikubariki nazo, ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema zake. Nani anataka tuhesabu zile baraka? Tuzihesabu. Tuanze kuzihesabu. Kwanza hesabu, kwanza hesabu ya kwanza, kwanza baraka ya kwanza, tunaanza kuhesabu. Tuanze kuhesabu baraka ya kwanza katika shairi la 4. Kama vile alivyotangulia ndani yake mbele ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu na pasipo kilema mbele yake katika mapendo. Amena.
Amen, amen.
Baraka ya kwanza ni baraka ya kuchaguliwa ndani ya Kristo, ili ndani ya kuchaguliwa, ndani ya kuwekwa pembeni, tupate kuwa watakatifu na pasipo kilema katika Yesu Kristo. Yule aliyetoka mbinguni alijua laana zilitoka wapi. Yesu alijua ya kwamba kukosa kufanya dhambi ndiyo ilifanya Adamu kuweza kupoteza baraka zake ngapi? Zote. Halafu Yesu alipokuja alisema, na mimi ya kwanza nitakayeondoa ni kuondoa makosa. Kwa jinsi laana ziliingia katika makosa, vivyo hivyo baraka ziko katika kuondolewa kwa dhambi. Amen. Ondoleo la dhambi. Yesu alipokuja kuleta baraka, alikuja na ya kwanza kuchagua watu, kuwaita watu walioitwa wenye dhambi wanapewa jina mpya. Haleluya! Walioitwa wenye wako na identite caricature ya dhambi, Yesu anakuja kuondoa caricature ya dhambi. Yesu analeta esthétique ya sainteté. Haleluya! Sainteté ni beauté. Tuseme sote, sainteté ni beauté.
Sainteté ni bote.
Oui, wanaopenda beauté ni wangapi? Oh, ni kwa sababu ya beauté mumenawa vizuri, mumevaa vizuri, mumeweka na décor. Hii décor iko hapa seulement pour la beauté. Amen. Beauté ni kitu kizuri, kinafanya na nyumba zetu tunazipamba, salon tunaipamba. Mwanadamu anapenda uzuri, lakini Yesu akati anapokuja anakuja na uzuri unaodumu, kwa sababu uzuri wote wa mapambo kama haya unapita, uzuri wa mwili, wa sura unapita. Bado nilikuwa mtoto, na hapo walikuwa nakuja, waliponiona walisema ni malaika. Anasema nipe na mimi nimkamate ule mtoto malaika. Ule mtoto alipoanza kukomaa na kuanza kutembea, wakumubeba wanakosa, na wakukuya kumuona wanakosa. Sasa anakomaa. Mara nyingine walimtafuta alipokuwa kijana mwadolescence, kumutafuta hana tena besoin ya mama yake kumupa yambi. Mwadolescence, niko na vijana benye wako mwadolescence presque bote. Maintenant mes cinq garçons sont adolescents. Hawana hata besoin ya kuniona, hawana besoin na kusema papa unaenda.
Ni kama vile siko, kwa sababu intérêt yao haiko tena focalisé sur les parents. Amen. Lakini bado wakati mtoto yuko mdogo, anaona baba anakuja haraka kumkumbatia. Plus on grandit, plus on se sépare de ses parents et plus on s'égare. Kadiri unakomaa, unaanza kuona kwamba una akili, na kadiri unaanza kujihesabu una akili hata kuliko wazazi wako, unaanza kufikiria hata una akili kuliko Mungu. Mshangao ni mwanadamu kujitenga na muumba wake, akifikiria kama kwamba amepata akili, kumbe hapo amejipasulia njia ya upotevu. Ndiyo sababu ya kwanza Yesu kubariki ni kwamba aondoe dhambi, atoshe hali ya kuitwa mwenye dhambi na kukufanya mtakatifu. Uwezo wa kutakaswa na kufanywa mtakatifu, usiwe mwenye dhambi tena, uko katika Kristo. Haleluya! Hiyo ni baraka ya kwanza. Baraka ya pili inasemeka hivi, kwa sababu kuna baraka saba ambazo ziko ndani ya kitabu cha Waefeso. Kuna baraka saba, kuna vile na dhambi saba, kuna vile na zawadi saba, kuna vile na silaha saba za Mungu, kuna na sept vérités ndani ya Waefeso chapitre 4. Muko sept vérités zenye tunaita sept doctrines fondamentales de la Bible. Yote ni saba saba saba, yaani utimilifu. Semeni amina. Kusema saba ni utimilifu wa baraka, na hizo baraka saba nilihitaji tuzihesabu moja kwa moja. Nilisema ya kwanza, tumechaguliwa tuwe watakatifu. Baraka ya pili ni baraka ya kufanywa wana wa Mungu. Inasomeka hivi katika mashairi yale tunayoyasoma, verse 5, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wana wake kwa njia ya nani? Ya Yesu Kristo, sawasawa ilivyopendeza mapenzi yake. Baraka ya pili ni kufanywa mwana. Wakati tunapozaliwa tuna wazazi wetu, na wale wazazi wetu wana déterminer majina yetu, wana déterminer origine yetu. Walisema ule ni Kakule Kasiki, mara moja wanasema ule anapaswa kuwa Munande. Amen. Ina déterminer tribu yako, jina yako. Mara nyingine watasema Mwanande ni watu wa wapi? Wanasema ni watu ya Lubero, ni watu ya Isale, ni Bakonzo. Kwa sababu tu ya jina, mara moja ina déterminer kwenu ni wapi. Amen. Tunahitaji kubadilishwa, tufanywe wana, wana wa nani? Wa Mungu, kwa sababu wote waliompokea Yesu walipata uwezo wa kufanyika wanani? Watoto wa Mungu. Haiko tena watoto ya Kasiki, watoto ya nani? Watoto ya Mungu. Haiko tena watoto ya Lubero, ni watoto wa mbinguni. Haiko tena watoto wa kabila ya Kinande, ni watoto wa asili ya mbinguni. Wakati tunapofanywa wana, ni kwamba tunachukua sura ya yule aliyetuzaa. Makofi kwa Bwana. Umesikia habari ya tel père tel fils.
Umesikia habari ya telle mère, telle fille, na hapo unaweza kusema tel il est, tel nous sommes sur la terre. Jinsi Mungu alivyo ndivyo wanawake walivyo. Makofi kwa Bwana. Jinsi Baba aliye mbinguni alivyo ndivyo wanawake walivyo duniani. Ya tatu ni kwamba tumepata ukombozi, verse 7. Katika yeye tuna ukombozi wetu kwa njia ya damu yake, usamehe wa dhambi zetu, sawa sawa na wingi wa neema yake aliyozidisha kwetu katika hekima yote na akili, akikwisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawa sawa ilivyompendeza kwa kusudi ndani yake, jinsi alivyokusudi ndani yake. Wapenzi, ndani ya Yesu tuna ukombozi. Tushangilie ukombozi wa Yesu. En lui nous avons la rédemption par son sang. Iko mambo mawili tofauti, msamaha na nini? Na ukombozi. Lakini binadamu na wanadini wengi wanapenda neno msamaha, lakini hawataki neno ukombozi. Wanapenda tu kusema Mungu tusamehe, Mungu tusamehe, Mungu tusamehe. Lakini baraka ya kuokolewa haiko ya kushikamana na msamaha tu. Wokovu ni msamaha ambao unatembea pamoja na ukombozi. Le pardon et la rédemption sont inséparables. Kama watu wakitafuta msamaha bila kukombolewa, ni sawa mtu mwenyewe anapenda aende hospitali, sasa wanasema umepona, kisha wanasema tunataka tukukombole urudie nyumbani. Anasema muniache humu, muniache humu, si nilishapona. Ni nani atafurahi kubaki hospitalini nyuma ya kupona? Wangapi wameenda hospitalini? Na mimi nimeshapanga hospitalini. Tuko pamoja? Wakati ulipona, sasa banakuandikia sortie. Tuseme sote sortie. Hapana transfer, sortie. Wakati unapata kupona, furaha yako ni kurudi wapi? Nyumbani. Ndiyo sababu msamaha wa dhambi wakati unapohakikishwa na damu ya Yesu, damu ya kutusamehe dhambi, tena ni damu ya sortie. Haleluya! Sortie njo iliacha banaandika kitabu ya pili ya Biblia yenye banaita Kutoka. Amen. Ni kwamba nyuma ya kusamehewa ni kutoka. Haleluya! Ni kutoka, ni kuhamishwa, ni kuenda nyumbani. Wapenzi, uliza mwenzako, ulishakatoka? Ndiyo, unasema ulishakaokolewa, umesamehewa, lakini je, umetoka? Kwa sababu kubakia muhopitale iko kujiexpose kukuwa contamine na magonjwa mengi. Ndio maana inaomba mtu tu akipona asibakie hospitali, inaomba narudi wapi? Nyumbani. Kwa sababu uende kwa mkutano ya wenye afya na uache mkutano ya wanani? Ya wagonjwa. Makofi kwa Bwana.
Amen, amen.
Hiyo ni baraka, ni baraka ya kuokolewa, ni baraka ndani ya Kristo kupata msamaha iliyo pamoja na ukombozi. Baraka ya nne ni kwamba alituzidisha, verse 8,
Aliizidisha kwetu katika hekima yote na akili. Nilifurahia hiyo baraka yenye inasema kwamba kuna baraka ya kupewa hekima na akili, la sagesse et la connaissance. Munaona shule zote masomo ziko, mauniversite ziko. Oh, universite zimejaa, UCG zimejaa, IEMA zimejaa, universite IOR, zile zote ni masomo za kupatia watu nini? Elimu. Lakini hekima, masomo ya hekima iko wapi? L'école de la sagesse. Penye walitaka sema wanafanya école de la sagesse ni ba philosophe. Walisema philosophie njo amour de la sagesse. Lakini filosofi ngapi zimetenga watu na Mungu? Filosofi ngapi zimesema hakuna Mungu? Ba filosofi ngapi? Ba Nietzsche penye hawataki Mungu. Nataka kusema hivi, katika Yesu Kristo, hapo njo universite ya sagesse na connaissance. Makofi kwa Bwana. Hata wakati Yesu alipokuwa hapa, wale waliokuwa Mafarisayo na waandishi walishangaa kusikia maneno ya hekima yake. Walisema, hii hekima ameitoa wapi? Uwe na sage katikati ya wamama, mwenye hekima yuko wapi? Ni yule aliye katika Yesu Kristo. Wababa, mwenye hekima ni nani? Ni yule, hapana wa madiplome, hapana, hapana wa madoktora na malisanse. Uwe na sage ni yule aliye katika Yesu Kristo. Ndani yake muna hekima yote na muna elimu ngapi? Yote ya Mungu. Kwa sehemu ya tano inasomeka ya kwamba katika Kristo tumeoshwa na kuvikwa utukufu. Nataka kusema tumeoshwa na kuvikwa utukufu, la gloire, na tunasherehekea utukufu. Katika shairi la 12 inasomeka ya kwamba ili tupate kuwa sifa. Tuseme sote kukuwa sifa.
Kuwa sifa.
Ah, yes. Na jina ya Yuda ni kusema sifa, louange. Haleluya. Judas signifie louange. Wapenzi, kuko louange, sifa. Wakati uko ndani ya Kristo ni sifa. Lakini sifa zote nje ya Kristo ni makelele, ni makelele, ni fujo. Ni watu ngapi tunafikiri wako naimba, kumbe mbele za Mungu ni fujo. Wenye zambi wanapoimba ni fujo. Wenye zambi wanapoomba na kufanya ibada ni brui, ni bruhaha. Brui yenye haina sura, haujui inaenda wapi, inatoka wapi. Ile fujo ya musoko, fujo ya musoko ni kwamba kila mtu anaongea mambo yake ya faida yake. Ili utaita kanisa, ile haiko kanisa, kwa sababu iko chacun pour soi, kila mmoja intérêt yake. Ile ni fujo, ni brouhaha, c'est du n'importe quoi. Ile sauti unaweza kukosa ni sauti aina gani, lakini katika Yesu Kristo ni sifa ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Wewe kuokolewa ni sifa kwa Mungu. Wewe kuokolewa ni utukufu kwa Mungu. Haleluya. Tukienda kumaliza, katika yeye tumeungana na Mungu, unis et réconciliés avec Dieu. Katika Yesu Kristo Tunaungana na Mungu. Ngoja niwaambie, upotevu ndiyo hii. Ni watu kupenda baraka kuliko anayebariki. Narudia tena, ni watu kupenda baraka kuliko anayebariki. Semeni amena. Unapenda kiti, hautaki mwenye aliiumba. Unapenda dunia, hautaki Mungu aliyeiumba. Ninajua watu wengi wamependa sana. Biblia inasema msipende dunia wala mambo yaliyo katika dunia, kwa sababu mambo yaliyo katika dunia ni tamaa ya macho, ni tamaa ya mwili, ni kiburi cha uzima, na dunia inafanya nini? Inapita na nini? Na tamaa zake. Oh, uzuri unapita, afya inapita, fedha inapita na tamaa zake. Oh, na wanawake wote Salomono alisema nao wanapita. Pale ndio alisema ulimwengu iko vanite, kwa sababu aliona kwamba watu wanaambatana na viumbe kuliko kuambatana na Muumba. Lakini katika Yesu Kristo tunaambatana na Muumba. Yesu Kristo ndiye anatupatia urafiki wetu na Mungu. Anatupatia raha ya kukaribia Mungu. Kitu ya kushangaza leo, wanafunzi anapendaka tu muzazi seulement pour chercher les frais scolaires. Seulement anatafuta baba na mama wakati kuko besoin. Kuna besoin ya kiato, anatafuta baba. Iko na besoin ya kulipa masomo, anatafuta mzazi. Lakini hana urafiki na mzazi. Amen. Masikio yake haiko tayari kusikiliza mashauri na maongozi ya mzazi. Tazama mwenzako na kumuuliza, uko rafiki ya viumbe au ya Muumba? Ça c'est très important. Tu es l'ami de la créature ou du créateur? Ukipenda kiumbe kuliko Muumba ni kuabudu sanamu. Kwa sababu hii, Mungu wakati anapotualika kwa baraka ya mwisho ya saba ambayo iko ndani ya shairi ya 13, neno la Bwana linasema, wakati muliposikia neno la kweli, habari njema ya wokovu wenu, ndani yake mumekwisha kuamini vile vile na kutiwa muhuri wa Roho Mtakatifu wa ahadi. Makofi kwa Bwana. Nilipata hapo baraka ya mwisho. Je, mnataka kusikia baraka ya mwisho? Jaribu kuruka juu hivi, simama juu mahali ulipo, na ruka huko juu na kusema nahitaji baraka ya mwisho. Baraka ya mwisho ndiyo hii. Baraka ya mwisho ndiyo hii. Wakati unaposikia neno la kweli, habari njema ya wokovu wako, ndani yake usilete ubishi, ndani yake amini, kwa sababu katika kuamini unapokea baraka gani? Ya kutiwa muhuri wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Makofi kwa Bwana.
Amen, amen.
Kusikia Yesu, kumpokea Yesu ni kutiwa kashe, ni kukua scellé, scellé du Saint-Esprit. Kwa nini muhuri? Wanaoandika barua wanajua valeur ya signature na wanajua valeur ya kashe. Muhuri una sababu kusema tuone barua ilitoka wapi, tuone nani aliandika barua. Lakini ya pili, muhuri wakisema tuweke kashe, tena kashe ya Mungu, ni kwamba huyo mtu haiko tena mali ya shetani, amekuwa mali ya nani? Ya Mungu. Pepo mchafu wanapokuja wanakuta umetiwa muhuri ya Saint-Esprit.
Na mademo zinasema hatuna mamlaka, hatuna autorite kwa ule mtu sababu ya Saint-Esprit aliye ndani yake. Inashangaza leo katika dini, nyuma ya mkutano wanasema sasa Bakristo bakuje hapa, tunataka kufukuza pepo. Wanafanya deliverance ya kufukuza pepo mu ba chrétien. Sasa watu wanakuja ku deliverance na wanaanza kukemea pepo. Pepo ya wizi toka, pepo ya uasherati toka, pepo ya tamaa toka, toka, kwa sababu huyu alikuwa mtu wako, sasa akajaribiwa, akadanganywa na shetani. Pepo toka. Sasa mtu anaanza kutetemeka na angushwa chini, ule entre guillemets chrétien sans l'esprit de Dieu. Wapenzi, asiyeongozwa na Roho wa Mungu si mtu wake. Amen. Unaongozwa na nini? Unaongozwa na mwili na tamaa za mwili, tena unasema uko chrétien. Kumbuka ya kwamba baraka ya saba ya kubariki nayo wale walioamini Yesu, walioamini habari njema, wanapewa baraka ya kutiwa muhuri na ya Roho aliye namna gani? Roho Mtakatifu njo anakuya kusele kukurone baraka ngapi? Zote. Baraka zote unaweza kuzipata na kuzifanya kuwa zako kwa njia ya kusema neno hili ni aminifu, neno hili ni kweli, neno hili linastahili kukubaliwa, ya kwamba Mungu anataka kuondoa laana zangu zote na kunibariki na baraka ngapi? Zote. Mungu anataka kuondoa makosa iliyoniingiza katika kupoteza sura yangu, katika kupoteza utukufu wangu. J'ai perdu ma gloire, j'ai perdu mon pouvoir, j'ai perdu ma beauté. Oh, ni kwa sababu nilisikia mdanganyifu shetani. Usimupe shetani nafasi, lakini patia Yesu nafasi. Haleluya. Usimpe shetani nafasi, lakini patia Yesu nafasi. Shetani akipiga hodi ili aingie, usimfungulie, kwa sababu mawazo yake ni ya kukuharibu, mawazo yake ni kukupoteza, mawazo yake ni kuweza kukufanya wewe uwe mulaaniwa, lakini mawazo ya Mungu ni kukubariki. Dieu a un plan merveilleux pour te bénir. Dieu a un plan merveilleux. Mungu ana mpango mzuri kwako ili akubariki kwa baraka zote za kiroho, yaani baraka zinazodumu. Baraka zingine zote zinaweza kuisha. Nasema baraka zingine zote zinaweza kuharibika avec le temps. Hii nguo yenyewe mimi navala après 2 ans, 3 ans sitaipenda tena. Amen. Na ile nguo yenyewe unavala hautaipenda après 2, 3, 4 ans. Utaanza kuiona uchafu kwa sababu itakuwa imechakaa, imechoka avec le temps. Na ile sura yako après 10 ans hautafanana ginzi huko, kwa sababu ni utukufu unaoharibika. Maana dunia yote ni kama maua na utukufu wake ni kama maua, mwili ni kama maua. Unachoka, unachoka, unazeeka, lakini Yesu Kristo anao utukufu usioharibika, anao haki na uzima wa milele. Unaweza kupata yote inayodumu milele na milele. Makofi kwa Bwana. Lakini neno la Bwana lisema, wakati mliposikia neno la kweli. Haitoshi kusema ile ni kweli, c'est la vérité. Usiachie pale. Waliposikia neno la kweli, habari njema ya nini? Ya wokovu. Usiachie pale kusema ile ni maneno ya wokovu kabisa. Pale nao usiachie tena pale. Walisema ndani yake mkaamini. Okay. Haleluya. Ndani yake mnafanya nini? Mkaamini. Kwa sababu imani ni kufungua mlango wa baraka.
Kristo, baraka zote ziko ndani yake. Ili uaccede kuzile baraka, inaomba funguo, il faut la clé. Hata nyumbani mnakuwa chakula, kama nyumba inafungwa inahitaji upate funguo. Ukifungua ile mlango unaingia ndani, uta accede, ni kwamba utafikia chakula iliyo ndani ya nyumba. Haleluya! Yesu Kristo amekuja na wokovu wako na msamaha wako ili akufanye mwana, akufanye mtakatifu. Koma utaaccede ku sainteté? Inahitaji imani yako. Imani yako. Yesu alisema imani yako imefanya nini? Imekuokoa. Na wewe asubuhi ya leo unaweza kufikia haki, wokovu, uzima, utukufu uliopotea, unaweza kuvifikia na kuvipata na vinakuwa vyako kama ukichukua funguo ya imani. Kama kwa mkono wa imani utapokea yote ambayo Mungu anakupatia kwa neema yake. Tutaomba Mungu na tuombe. Baba Mungu, katika mkutano huu kuna wengi walio na njaa ya baraka zinazodumu, kwa sababu wamesikia kwamba baraka zingine zote zinaharibika, mali inapotea, cheo inakwisha, na dunia inapita na tamaa zake. Lakini unazo baraka zinazodumu, yaani uzima wa milele, haki ya milele, utakatifu wa milele, kufanywa mwana wa Mungu kwa mbegu isiyoharibika, mbegu ya milele. Bwana, ninakuomba saidia mwenye kiu apate kupokea maji haya ya uzima. Saidia mwenye njaa apate kupokea mkate huu wa kweli na wa milele, kwa sababu wengi wamekula chakula na kushibisha tumbo zao, tena wanasikia njaa kesho. Wengi wameshiba miaka na miaka, lakini tena wamekufa. Wengi hata kama mali haikupotea, wao wameacha mali, wamepotea. Lakini leo kwa asubuhi na kwa sasa unahitaji mtu mmoja ambaye atasema leo, nahitaji wokovu wa milele, nahitaji utakatifu kutoka dhambi, nahitaji utukufu, nipate heshima inayodumu, heshima ya wokovu. Ni nani katikati yetu anasema neno hili ni kweli na mimi sitaki liweze kupita mbali na mimi, nataka lipate nafasi ndani yangu, nataka uzima ndani yangu, nataka haki ndani yangu, nataka utakatifu huu uwe wangu. Hii zawadi ya utakatifu nataka kuipokea iwe yangu, kwa sababu yote iko ndani ya Yesu. Unaweza kuweka mkono wako juu mahali ulipo, unainua mkono wako juu kama alama ya imani. Asante, asante, asante. Nani mwingine? Fanya haraka, kwa sababu kutoka ndani ya dhambi ni lazima kufanya haraka, kama vile walivyoambia. Oh, nashukuru sana, Mungu akubariki. Shusha mkono wako. Nani mwingine? Tuendelee, kwa maana Yesu anakuhitaji ili akubariki. Yesu anakuhitaji ili akuokoe. Shetani anakuhitaji ili akupoteze. Shetani anakuhitaji ili ulaaniwe, ili uingie katika ziwa la moto, lakini Yesu anakuhitaji ili safari yako ianze ya kwenda mbinguni. Nani anasema na mimi Yesu niko hapa nakuhitaji? Nani mwingine? Weka mkono wako juu. Nasema Yesu uko mwema, wewe ni njia, wewe ni njia. Oh, ubarikiwe huko. Mungu asifiwe, Mungu asifiwe, tushangilie Bwana. Nani mwingine hapo? Kuna mtu mwingine mmoja, kuna mtu mmoja naye anasema Yesu, nimeishi miaka mingi nikiomba msamaha, lakini ninataka sasa ukombozi, ninataka kutoka, hapana tu kusamehewa, lakini kutoka ndani ya dhambi, nisirudi ndani yake tena. Nani mwingine aweke mkono wake juu, anasema niko hapa, ninahitaji. Oh, asante, asante, Mungu akubariki. Nani mwingine? Nasema ninahitaji kutoka, hapana tu kusamehewa, lakini kutoka ndani ya dhambi, kufunguliwa. Mungu akubariki.
Oh, unaweza kukaribia hapa, fanya tu hatua moja. Walisema ayez du zèle, ayez du zèle, repens-toi. Fanya haraka na kuja. Unaweza kukuja karibu, karibia hapa na wewe kuja, ambaye umefanya uamuzi mzuri, umefanya decision bora, na Mungu asifiwe. Na tembea mwendo wa furaha, tembea mwendo wa kukubaliwa na Mungu. Jionyeshe ya kuwa umekubaliwa na nani? Na Mungu. Karibia, tushangilie. Na mwingine karibia, karibieni, karibieni, karibieni. Ni Yesu anawaita, ni Yesu anawaita. Asante sana. Oh, asante dada, asante mama. Karibia. Mungu asifiwe sana. Muko watu wazuri, muko watu wazuri. Asante. Naona dada, panda, usiogope. Hii ni pahali petu. Asante. Mungu akubariki. Na wengine wote karibieni hapa juu, mpande hapa juu, mpande hapa juu. Tunafurahi kuwapokea. Mbinguni mnakaribishwa na sisi tunawakaribisha. Kama mbingu zinawapenda na sisi tunawapenda. Amena. Mnakaribishwa na Baba, mnakaribishwa na Yesu. Asante sana, asante sana mama. Jina la Bwana libarikiwe. Mkono wa furaha ni mkono wa kuwapokea, lakini mkono unaowapokea, mkono mkubwa kuliko wangu, ni mkono wa Baba aliye mbinguni. Anawakaribisha, anasema asante mama, karibu sana. Mungu akubariki. Tusimame juu na tupate kufurahi pamoja na hawa ambao Yesu amewaokoa na kuwapa baraka zote za rohoni, baraka za milele. Asante sana, asante sana. Tuinue mikono yetu juu kwa furaha, maana neno la Bwana nasema, ninawaandikia ninyi mnaoamini ya kwamba muna uzima wa milele na hamutapotea hata milele, na hakuna mtu atawatosha katika mikono ya Mungu. Baba, asante kwa hawa ambao umewavuta karibu nawe, na injili ya Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka ni injili ya baraka na kuondoa laana zao zote, laana za kujihesabu mwenye dhambi, laana za kukufa na kutupwa katika ziwa la moto zimeondolewa. Unawapa baraka ya majina yao kuandikwa katika kitabu cha uzima. Asante Mungu kuwageuza toka giza na kuwaingiza katika nuru yako ya ajabu. Ninakushukuru Baba, maana hawa wako mikononi mwako na hawatapotea hata milele. Ninakushukuru Mungu katika jina tukufu la Yesu Kristo. Amena. Tushangilie Bwana kwa makofi mazito. Tushangilie Bwana na tuwapokee. Tunaalika wandugu na wadada wa Ambassadeur muweze kuwakaribisha hawa wamama wazuri na wadada wazuri na wababa wazuri na kuwakaribisha kwa makaribisho ya furaha. Ninyi si wageni tena, ninyi ni watoto wa nyumbani. Amen.
Haleluya, haleluya. Tunaweza kukaa. Mungu ni Mungu mwenye kubariki. Baraka zote zenye shetani aliiba, Mungu anazirudisha katika Kristo Yesu. Wakati unakubali Kristo, unakuta baraka zote, timilifu wote wa baraka ndani ya Kristo. Amen. Napenda kusikia wimbo wa Frere Franco, tawimba kwa Kiingereza akisifu Mungu mwenye kutubariki. Ndiyo, asante.
Haleluya, haleluya. Mpepeni Bwana makofi mazito. Mungu apewe sifa. Nataka kuimba mwimbo mmoja kwa Kinande wanauita Oluko Olwersekere. Sasa ile nyimbo inakuwa butamu sana ndani ya Kiingereza.
Nataka niimbe beti mbili peke yake na refrain yake. Amazing grace, how sweet the sound is that saved a wretch like me. I was once lost, but now I'm found. I was blind, but now I can see. Nilikuwa kipofu na saa hii ninaona. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was once lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. And like a rain, His mercy reigns, unending love, amazing grace. It was God's grace that taught my heart to fear. His grace my hope secure. How precious did that grace appear, the hour I first believed. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. And like a rain, His mercy reigns, unending love, amazing grace, unending love, amazing grace.
Asante. Hiyo kuko neema ya kushangaza. Nilipotea, lakini sasa nimepatikana. Nilipotea katika dhambi, lakini Kristo amenitosha na kunisamehe. Siko tena mwenye dhambi. Nimepata baraka zilizo katika wokovu, nimezipokea kwa bure. Tukijitayarisha kwa matangazo, tufuate usomi wake. Leo ni siku ya 3 mwezi wa 4 tarehe ya 2014 à 2018. 2018. Matangazo. Tunashukuru watu wote ambao wamefika kushiriki mkutano. Tunasema asante sana kufika kwako, na uendelee tena kufika na umalize kwa mkutano, maana baraka ni nyingi. Mungu iko na maneno mengi ya kutuongelea. Leta ndugu yako, maana nguvu ni nyingi kwa kuokoa. Yesu iko na uwezo wote ya kuokoa. Usilie tena, leo ni siku ya wokovu. Leta dada yako, leta ndugu yako, umusihi na kumulilia Hata kumlipia tike, hata iko mbali, afike karibu na Yesu na asamehewe makosa yake. Amena. Hivi asante kwa mkutano ya asubuhi, kwa wote waliofika na zaidi sana wale ambao wametoa roho zao kwa Yesu Kristo kuwabariki. Tunashukuru watu wote ambao mnatufuata kwenye redio vile vile. Kwa watu wengine wanatufuata kule mbali kwenye redio kwa mitebendi ya 105.5. Kama kule kwenye redio umeguswa na maneno ya Mungu, tunakualika ufike kujitambulisha, ama ufike kunako kanisa yetu ya Auberge. Kama uko Ruenda, nafika kwenye kanisa ya Ruenda, kama Katwa Katwa, kama Wayene Wayene, ama unaonana na msovetage mmoja tu wa kartie yako. Nasema maneno ya Mungu ilishanigusa kwenye redio. Kama unamjua kule muvile na duka yake na kazi yake, unamufikia unasema nilishaguswa na maneno ya Mungu. Kusudi tuzidi kuomba tena pamoja na tushirikiane katika baraka ambazo tunapata katika wokovu. Hivi nyinyi ambao mnatufuata kwa redio, ukiguswa na maneno ya Mungu jionyesha, maana iliandikwa, dumu kujionyesha ya kwamba umekubaliwa na Bwana. Asante. Tunawajulisha kwamba mkutano unaendelea tena hapa magharibi, wakati tafika 14. Nikitafsiri 14 tasema saa 14, na saa 14 haiko ndani ya Kiswahili, tutasema saa 8, saa 8 14. Tena tunaingia hapa kwa mafundisho hadharani, tena maneno mengi mengi tena kupita hii imetayarishwa na Mungu ametayarisha tena baraka zingine nyingi. Fika 14 saa 8 napoenea, ingia hapa, tafuta kuabudu, kusifu, na neno la Mungu litatolewa kwa uwezo. Mnakaribishwa nyote kwa mkutano ya jioni ya leo. Tunawatangazia waambasadere wote ya kwamba baada ya ibada hii watakuwa na kazi. Hivi wanaalikwa kuonana hapa kwenye uwanja wa MB mkutano donge, munaalikwa kukusanyika. Kazi imeanza sasa kusudi tupangilie namna gani kufanya hii ambasada. Waombaji pia wataonana hapa ili waongozwe kwa kazi ya mchana wa leo. Hivi wa intercessor ambao wanahusika na mambo ya kuombea na kuomba watakusanyika tena hapa kwa kuongozwa kwa kazi yao. Komisio ya diakoni pamoja na wadiakoni waliotoka kwa makanisa yetu wanaombwa kuonana na coordination kisha ibada. Donge komisio ya diakoni pamoja na wadiakoni waliotoka kwa makanisa mbalimbali wataonana na coordination kisha ibada. Tunawajulisha watu wote kwamba vese zetu choo ziko ngambo pale nyumba ya mweupe ile pale pembeni, nyumba iko pale, choo nzuri kabisa, nami nimetoka pale, ziko mzuri. Ukisikia choo unaingia pale, ni ile nafasi ya kujisaidia kwa namna ya mwili. Basi tangu siku ya tano, tangu siku ya tatu kesho na siku ya ine vile vile kumeandaliwa pia kitu kingine kazuri kabisa ka polisi kwa watumishi wa serviteur de Dieu, watu ya Mungu kwa makanisa mbalimbali, muko na bonisi special yenu, baraka special yenu iko semina nzuri ya uongozi, kusimamia kuongoza watakatifu. Takatifu wanaweza simamiwa namna gani? Semina imetayarishwa tangu kesho na siku ya ine kuanja 10 saa 4.
10h mpaka 12h pale iko semina, na tutakuwa kwenye hekalu la mese pale auberge. Kisha ibada ya hapa asubuhi 10h tunapanda pole pole sisi watumishi wote kwa semina kutoka makanisa yote, maana Kristo amekuja kutuunganisha wakati dhambi ilikuja kututenganisha. Amen. Ndani ya Kristo tunaungana katika imani moja, sote tunaalikwa kufuata mafundisho haya. Basi ni ile matangazo ambayo tuko nayo ni kwa niaba ya coordination, lakini wametupa tangazo ingine hapa, labda nimeangusha, lakini tangazo ya kusema tati yake na Silva wa Kimbulu amefariki. Hivi ni kujulisha Selile Kimbulu wajue kwamba Silva amepoteza tati yake kule Kinyabwanga. Ni ile ambayo nilikuwa natafuta imenianguka kwa sababu ni tangazo ya huzuni ndio ilipotea. Basi asante. Tukitayarisha tena kuimba wimbo wetu ya mkutano, tutaimba kwanza refrain moja ya wimbo ya wokovu ya Karanef. Tutaimba refrain mbili ya Karanef, uzima ninao ni Yesu Mwokozi, baraka nilizozipata katika wokovu nilizipata kwa bure na shiba rohoni kwa raha ya Mungu. Tuimbe ile wimbo na waimbaji wakisha polepole kabisa, uzima ninao. Tusimame kwa wimbo ule, kisha ile wimbo tutaimba wimbo wa mkutano. Na sasa tutaomba Pastor Simisi kufika hapa kwa maombi, tukiomba kwa ajili ya mchana yote. Wengine wataenda kwa kazi mbalimbali, kazi za kuhubiri, kazi za biashara, kazi za kuombea. Sasa kazi tutaenda ndani yake mbalimbali. Uzima ninao, ile uzima wa Yesu Kristo uliingia rohoni, sasa na shiba na raha. Uzima ninao moyoni daima, uzima ni Yesu Mwokozi aliyeingia rohoni
Tunabariki jina lako tukisema asante kwa kazi umefanya mchana wa leo. Asante kutumia wajumbe ambao ulitayarisha vizuri kwa ajili ya kutufikishia mapenzi yako. Tunasema asante kuokoa, e Bwana. Tangu mchana tumeona kazi zako zikifanyika hapa kwa kugusa mioyo na kuweza kuifariji katika neno lako. Tunasema Mungu barikiwa kwa mkutano huu, kwa sababu uliujua tangu mbele ya kwamba itawezekana na kufanyika hapa kuita watu kwa wokovu. Asante Mungu, muda wote ulio mbele yetu tunauacha katika mikono yako, tukisema usimamie kazi mbalimbali, kazi za waambassadeur, kazi ya waintercesseur, kazi ya coordination, na mchana après-midi tena Mungu tuandae vizuri ili tuonekane hapa kulisha maneno yako. Tabariki mjumbe, tapanga taratibu maneno katika moyo wake, ili akiyasema kila msikilizaji aweze kubarikiwa. Utupe Mungu mazingira mazuri ya mchana, utupe hewa nzuri ambayo itaruhusu mkutano uweze kufanyika. Wenyewe wanaenda kazini, Bwana wakumbuke, wape chakula, wape baraka, ili waweze kupata muda wa kuweza kufika mahali hapa. Tusimamie sote, tunashukuru na kuomba kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Basi tunamaliza. Mwalete walevi, washerati, wizi, waongo, kila aina ya watu ya wenye dhambi wanahitajika katika mkutano huu. Kama ndugu yako ameshindikana katika dhambi, ulevi, pombe, washerati, wizi unamtesa, umulete. Ni wakati ya kukubaliwa kwake, ya kutakaswa na kusafishwa toka dhambi zote, maana Yesu anaweza, ni Mwokozi ya wote. Asante.